Wapo watakatifu waliofua mavazi yao. Yesu anakuita njoo, muingie mji ule. Heri wenye moyo safi watamuona Mungu. Heri wapatanishi, hao wataitwa wana wa Mungu. Mbinguni, mbinguni, sio Kariakoo. Mbinguni, mbinguni, sio Kariakoo. Mbinguni, mbinguni, sio Kariakoo. Mbinguni, mbinguni, sio Kariakoo. Tomaso akamwambia Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia ya kweli, ya kweli, ya kweli, ya kweli.
Haleluya. Ongeza makofi tena kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Haleluya. Mbinguni sio Kariakoo. Haleluya. Wataingia waliolarua mioyo yao. Haleluya. Wataingia wenye moyo safi. Bwana asifiwe. Maana katika kile kitabu cha Mathayo 8 neno la Mungu linasema heri wenye moyo safi, maana hao ndio watakaomuona Mungu. Haleluya. Hao ndio watakaoingia. Hakuna kinyonge kule, hakuna rushwa kule. Haleluya. Amina. Karibu, tunaendelea na uimbaji. Yes, yes Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu jioni ya leo, maana aliko kusudi siku ya leo kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Ambao mnasikiliza kipindi hiki cha sifa, tunamsifu Mungu, maana tumevalishwa vazi la sifa mahali
Hapa tuna Mungu ametutuma
ili tuende kumsifu, ili tuende kumtukuza, maana alipo kusudi moja ili watu
wajue kwa nini wanachelewa. Haleluya, haleluya.
uende
Biashara itembee.
Kuna watu wanataka biashara yako isiuzike, lakini nakuambia jioni ya leo na kuelezea taa isiyozimika na kupa neno isiyozimika. Maana mbinguni lazima tuende wenye nguvu, biashara tufanye watu wenye nguvu. Ni wakati sasa wa kumwambia Yesu, yatosha, nimefanya biashara itembee, nimeenda biashara inasuasua. Yupo Yesu Nazareti
Ambaye anaenda kuinua biashara yako.
Ambaye anaenda kuinua kazi yako, anaenda kuinua kusudi aliyokuita ili ufanye biashara. Na karibu wapendwa, nasikia ujumbe huu, mbinguni, mbinguni wanaenda watakatifu. Huyu biashara uyufanye, lazima uwe mtakatifu. Maisha yako unaishi, lazima uwe mtakatifu. Mambo yako yatakwenda bila kupingwa, maana mbinguni wanaenda watakatifu. Na duniani lazima tuishi watakatifu. Haleluya, haleluya. Niweze kuambia siri, ukiona mambo yako hayaendi, kuna mtu amezoea, kuna mchawi amezoea, kuna mganga amezoea. Ni wakati wa kujua siri hiyo. Hao ambao hawataki kukuona wataenda kukuona kwa jina la Yesu Kristo hai. Ni wakati wa kwenda kuonekana kwa jina la Yesu Kristo hai. Hilo giza linalotembea kwenye familia yako, mapoza yanayotembea kwenye familia yako, mapoza yanayotembea kwenye biashara yako, sio wewe unapenda mambo yako yaende. Kuna mtu amezuia mambo yako yasiende. Unapenda biashara yako ionekane, kuna watu mtu ametia giza biashara yako ionekane. Tangu umeanza biashara, biashara yako haiende. Hiyo ni giza. Kujua siri, yupo mwanaume wa wanaume anayefanyika nuru kwa watu wote, anayefanyika nuru kwenye biashara yako, anayefanyika nuru mahali popote, anafanyika nuru kwenye ndoa yako. Yupo Yesu mahali hapa. Jioni ya leo iko nuru, tambua ipo nuru, umjue Yesu wa Nazareti. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukisoma katika kitabu cha Isaya inasema hivi,
Katika mambo ambayo wanataka kukuona, watu ambao wanataka kukuona wataona pamoja na ukipofu huo huo. Kuna watu wanataka kuona biashara yako ikiendelea, lazimisha mwambie Yesu waone pamoja na vipofu, waone biashara yako, waone ndoa yako, waone mafanikio yako. Kuna watu wanafanya vipofu kwenye maisha yako, wametia giza, taa imezimika, hauonekani. Yupo Yesu anayewasha taa, ambao kutaka kumwona Yesu walimuona. Haleluya, haleluya. Kuna watu wamevaa viziwi, habari ya biashara hawataki kusikia.
unaambia
Unawatangazia habari ya ufalme wa Mungu hawataki kusikia, lakini yupo Yesu anayefanya viziwi kusikia habari zako. Haleluya! Hata kama kiziwi anayesalia asisikie habari zako, hawasikia
wewe hutaki kufanikiwa,
yupo Yesu anayekufanikisha. Kuongeza mwendo mbinguni. Mbinguni tunaenda watakatifu,
tengeneza utakatifu wako
ili mambo yake yaweze kuonekana. Kuna watu wametia giza, pia taa yako imezimika. Ni wakati wa kwenda kuwasha taa ya wokovu. Ni unawasha taa ya biashara yako, nawasha taa ya ndoa yako,
nawasha taa ya kazi yako. Kila mahali unapotembea taa yako iende
kuwaka kwa jina la Yesu Kristo. Taa yako iende kuwaka, vilivyozimika vikawake, vilivyokufa vikafufuke. Mapoza hayana mamlaka kwenye kazi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya. Ni siku njema.
Tunawaletea habari hii kwa habari ya taa isiyozimika. Wewe ni mtu wa thamani kwenye ufalme wa Mungu. Wewe ni mtu wa thamani. Kwa Mungu amekuachia hai, anasema amekuponya kwa sababu amependezwa na wewe. Kuwepo sasa hapa leo sokoni ni Mungu kwa sababu amekuponya. Lakini kuna mchawi mmoja, kuna mnyamkala fulani hataki wewe uonekane, uishi kwa maisha ya taabu. Mungu anasema hivi, atawasha taa isiyozimika. Haleluya! Atawasha biashara yako isiyofilisika. Hautafilisika mpendwa, maana Yesu yuko mahali hapo kazini, yupo ndani ya soko hili. Yesu anatenda miujiza. Unaona mtu mmoja akionewa, naona mama yule amekata tamaa, anasema biashara hii niache nisiache? Usiache, maana unamjua Yesu. Yesu anasema niiteni, maana mnajua jina langu. Nina jina la Yesu, mwambie Yesu nisaidie leo, Yesu nisaidie leo, natamani nione uponyaji, nione
Uponyaji wa biashara yangu,
nione uponyaji wa ndoa yangu, nione uponyaji ukitembea.
Mwambie Yesu.
Haleluya, haleluya, haleluya! Yupo Yesu anafufua biashara, yupo Yesu anafufua ndoa yako, yupo Yesu anafufua watoto wako. Watoto wako wanafanya waelewi, hawaoni fursa, hawaoni vipawa, lakini yupo Yesu analeta kazi, yupo Yesu analeta wateja, yupo Yesu mahali hapa. Mwamini Yesu. Haleluya!
Ukimwamini Yesu siku ya leo utaona
Na baraka zako zikicha.
Ukimwamini Yesu jioni ya leo, utaona utukufu wako ukija. Ahadi aliyokuahidi Yesu inakuja kwa utamiliki na utatawala. Haleluya, haleluya, haleluya! Ni wakati mwambie mpendwa, popote ulipokuwa umesimama, wewe mwambie Mungu, simama mwenyewe, mwambie Yesu, usinitetee kwenye biashara hii. Ninapofanya biashara siku ya leo ni siku njema, ni siku njema kwa ajili ya biashara hii. Inua mikono yako popote ulipo, maana Yesu yupo kwenye kuhudumia. Inua moyo wako, inua imani yako, maana Yesu yupo kwenye kuhudumia. Ili kaombe pamoja na wewe, biashara yako isiwe ni mateso kwako, maana biashara yako ilikuwa ni mzigo, unaweka msingi unafilisika. Leo unawasha taa isiyozimika, biashara yako inaenda kung'ara kwa viwango vingine, biashara yako inaenda kung'ara kwa viwango vingine, biashara yako inaenda kung'ara kwa viwango vingine, maisha yako inaenda kung'ara. Haleluya, haleluya! Maana yuko Yesu mahali hapa, yuko Yesu mahali hapa. Tunaenda kuomba sasa kwa jina la Yesu Kristo hai. Baba mtakatifu, mtakatifu, Mungu ni mwema. Tazama watu hawa wamenyosha mikono yao, wanahitaji taa isiyozimika, ambayo taa isiyozimika ni Yesu pekee, ambaye anaenda kushikilia biashara ya kila mmoja, anaenda kushikilia maisha ya kila mmoja. Mungu anasema utabariki kazi ya mikono yetu, bariki kazi ya mama yule, bariki kazi ya baba yule,
Bariki kazi ya dada yule,
bariki kazi ya kaka yule, bariki kazi yake. Kila maroho ya mapoza hayana mamlaka, hizo roho za mapoza hazina mamlaka, hizo roho za kichawi hazina mamlaka. Na washa taa sasa ikaonekane, hiyo biashara ianze kuonekana, hiyo biashara ikaanze kuonekana kwa mtu mwenye imani, inaenda kuonekana biashara yake kwa mtu mwenye imani, viwango na viwango vingine,
anaenda kubarikiwa kazi yake.
anaenda kubarikiwa kazi yake, lolote ukafanikiwe, na kwamba watu wakainuliwe kwa jina la Yesu Kristo hai.
Maana upendo mbegu nami naomba
Baba, nakushukuru maana unajibu maombi ya watu wako. Umesema wenye haki utawacha waangamie. Naona mama yule ana haki mahali hapa, naona baba yule ana haki mahali hapa. Kama inue viwango vingine vya kufanikiwa, muinue viwango vingine vya kufanikiwa. Roho ya mapoza haina mamlaka ndani yake, na samatisha kila roho ya kichawi na mshirikina. Hii hadithi naandika habari njema, naandika habari njema kwenye soko hili. Kila mmoja aliyekamata kwenye soko hili aende kufanikiwa kuanzia sasa,
aende kufanikiwa kuanzia sasa.
aende kufanikiwa kuanzia sasa. Kila aliyekanyaga kwenye soko hili,
Naomba baraka za mafanikio, kila mmoja akafanikiwe.
kwa jina la Yesu Kristo hai, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.